Ramazan, Ramazan,
Vipi?
Habari yako?
Salama vipi?
Salama. Natumai ukiona sura hii jua ataweza kulipia usingizi usingizi. Hivi basi, kinachotakiwa ni kukamilisha usingizi wako kwa kupiga tiki kwa daftari hili.
Ina maana kodi tayari.
Hilo ni jibu.
Sasa unasikia mzee?
Kinachotakiwa ni kupigia mstari.
Tulia, tuliza kishuti. Unajua mazungumzo yanakuja taratibu taratibu, tunafanya mazungumzo mazuri. Sasa umesikia? Hapa kuna mchongo mmoja nataka nikuelekeze. Yaani mazingira hapa jinsi ilivyokuwa. Mimi hapa niko mimi kama mimi. Sikilizia grupu langu likiingia ndani. Tutafanya mazungumzo vizuri, tutakutokea baadaye, tutakuzingatia mazingira yako.
Nisikilize baba. Mimi wa wanao mimi siwatambui. Mimi kwenye kichumba nimekupangisha wewe. Kwa hiyo wewe ndio wa kuzingatia kuongea na wenzako ili tujue mimi amana yangu itapatikana vipi.
Hiyo imeisha baba mwenye nyumba. Hapo kwenye tikeli. Sikupingi unipinge. Unanipinga?
Ah, haina kupingana wewe.
Maisha ya Mungu.
Mimi nimeanza lini kukupinga?
Maisha ya Mungu. Kama nilivyokuambia maisha ya Mungu nielewe. Mazingira jinsi yalivyokuwepo kama unavyoona wewe mwenyewe. Sikilizia wanangu akiingia ghetto nini mazingira namna gani tutachekecha mazingira yako tutakuzingatia.
Nakutegemea baba.
Imeisha.
Ramazan, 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 Ramazan kwetu. Ramazan, Ramazan, Ramazan kwetu. Ramazani kwetu, mama mwenye nyumba naye kumbe mwanga, baba mwenye nyumba napenda kudanga, anatoka na wapangaji wake haoni aibu.
Oya vipi? Fresh.
Ndio. Sana vipi? Ah, vipi mshua hapo? Good hapo.
Ah, vipi? Tulivu.
Kama kawa. Mmekuja au sio?
Ah, mwanangu. Shika babu. Maana mwanangu haikaa vizuri kabisa.
Au sio?
Vipi?
Ah, sana. Sema wanangu bora mlipokuja kwanza.
Ndio.
Dakika za mwisho hapa kuna vipengele havijakaa sawa. Mnajua hicho kitu?
Hivi ushawahi fikiria siku ukiondoka kwenye dunia, mlango gani, njia gani utakayopitia? Hivi ushawahi fikiria siku ukiondoka kwenye dunia, njia gani?
Haya jamani, mnaona palivyotulia hapa, kilinge chetu kitulivu. Sawa jamani,
Sawa mkuu.
tumeitana hapa kwa jambo moja tu, mmenielewa
Sawa mkuu.
Sawa mkuu.
jamani? Mwezi huu wa Ramadhani, huu mwezi wa Ramadhani lazima tuongeze nguvu.
Sawa mkuu.
Tuna vita vikubwa sana na hawa kunguru hao.
Sawa mkuu.
Kazi zetu kuwachunguza hawa wanaosingizia kufunga Ramadhani.
Sawa mkuu.
Wengine mashehe wanafanya wamefunga huku wanakula kitimoto.
Sawa mkuu.
Sisi tunapita nao.
Sawa mkuu.
Mijitu mingi inasahau hata kusali wakati wa kulala, sisi tunakamata.
Sawa mkuu.
Kuzingatia kanuni za kazi yetu ya uchawi, msije mkafanya kama mzee. Nimetoa onyo hapa, msiwe mnapita karibu na misikiti jamani, mtakuja kufa vibaya. Msipite karibu na makanisa. Huu mwezi wa Ramadhani ni mgumu, sawa?
Sawa mkuu.
Mmeona mwenzenu kapita pale, hatuna lawama, nilishasema
Sawa mkuu.
kata mwenyewe, sawa?
Sawa mkuu.
Oh, maana nikisema oh, mkubwa anasema sana. Mmeona kilichomtokea mwenzenu,
Tumeona mkuu.
mmeona.
Kweli.
Sasa inatakiwa hapa wote tuongeze nguvu.
Sawa mkuu.
Apatikanike mama hapa mjamzito.
Hivi kuna mtu kazingua au?
Hamna boy wote alozungua. Baba mwenye nyumba alikuja mchana hapa. Unaelewa? Baba mwenye nyumba katika kuja mchana hapa kuna mazingira akazungumza afu hajakaa sawa, afu kiukweli kwa binadamu sisi tunatetea usingizi wetu, si unajua?
Kabisa.
Sisi tunatetea nini? Usingizi wetu wanangu.
Usingizi.
Maisha ya Mungu yako vipi? Huyu mzee anataka kodi yake. Umeelewa? Yaani huyu mzee anataka kodi yake. Sasa jichekecheni wanangu mlipokuwepo hapo. Mwenye zamu yake nani? Mimi sipo. Mwenye zamu yake nani? Jichekecheni. Tujue tunalimaliza vipi hili swala kwa utu uzima.
Mzee wake anajulikana bro, sio mpaka tumtaje bwana.
Nani?
Shamjua.
Nani?
Oya sikia basi. Kwa hiyo baba nyumba kwani hazingatiwi? Si azingatiwa? Kwa tatizo nini mwanangu? Mwenza mweke atazingatia.
Watuektia wanangu, sio? Watuigizia, si ndio? Hujui?
Sikia mwanangu. Sijui unanielewa. Huyo baba mwenye nyumba atazingatiwa mwanangu. Tatizo nini?
Oa, oa. Alafu kwa nini ikifika zamu yako unakuwa na tanta nyingi wewe mtoto vipi wewe? Wewe mbona kama sio mtu, kama sio mbishi wewe, kama mtoto wa da, mtoto wa laini, watu akina nagana imba imba rambia mizao zijali. Oa mwanangu umesikia? Mimi sija kuuza sola mjini mwanangu, umesikia? Alafu mimi sija kulea watu. Ukitaka kulelewa nenda kwenye vituo vya watoto yatima. Oa umesikia? Toa kodi tukalipe nje. Acha kunichekecha chekecha vipi mtoto wa kiume zamu yako ishafika, chekecha tuondoke.
Oya sikia sasa. Sikia hii, sikia. Tumalize nini? Tumalize mzozo, sawa? Tumalize nini? Mzozo. Oya. Acha nitantalila nyingi wanangu. Kila mtu hapo anaimba tarabu wanangu. Kila mtu anaimba tarabu juu yangu mimi. Kwa tatizo nini wanangu? Nimwambia kazi zingatie.
Oa, chekecha tuondoke.
Fresh mwanangu mapema.
Chekecha tuondoke mwanetu. Chekecha tuondoke mwanetu, chekecha tuondoke.
Oya, sikia.
Chekecha tuondoke. Vipi babu? Mpaka tuanze kuharibiana siku au sio?
Oya, tulia basi. Nini sasa? Nini tatizo? Tatizo nini? Hakuna amani. Kila siku watu kukutana kelele tu. Baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba nani?
Ndugu wetu ukipiga vimshindo unakuwa na maneno kweli, yaani unakuwa na tanta muda wote unaongea wewe. Ni kwamba kumbe vile namna gani unapo chekecha mazingira tukamlipe baba mwenye nyumba bwana.
Huu hapo usingizi.
Kwa godoro nani? Mnajua nimeliiba vipi godoro hilo? Nyie nini nyie mbona mnaleta godoro za kichoko nyie? Tuongee maneno mengi kipindi sisi tunataka haki zetu. Sisi tunataka haki zetu, sisi tunalilia usingizi. Wewe sisi tunapokulipia sisi wake zako. Wewe si wenyewe wanaume afu sio watafutaji. Wewe vipi wewe?
Hapa akifika kwenye kilinge, mimi nachanganya dawa zangu, tunakula hapa, tunaburudika hapa, wote tunakuwa na nguvu. Kazi nateua hapa wawili, Mtike pamoja na mwenzio, japo nimemtuma kikazi, najua nitampa ujumbe wake. Sawa mtatuletea mzigo hapa.
Sawa mkuu. Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Ole wenu mkosea mashariki, mjifanye ya ninyi mapoyoyo. Mkiwa poyoyo mtakuwa mapoyoyo kweli.
Sawa mkuu.
Hapo unaona kumetulia kabisa. Tusikae sana, kikao jamani kimekwisha. Twendeni zetu.
Ramazan, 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 Ramazan.
Mwezi balaa. Oh, mke wangu mwezi bora uishi tu. Balaa mke wangu. Huu mwezi wa Ramadhani mke wangu. Najua linavyowaka hili. Ah, balaa. Magimbi sokoni shilingi 3000. Viazi hivi viwili. Tena kichwili shilingi 2000. Yaani kila kiazi kimoja buku. Jua linawaka, yaani hata wanaofunga wanastahili pongezi kwa kweli. Ukipita huko mtaani kote huko mke wangu, majani yamekauka. Jana napita na mkuta mbuzi anakula makaratasi.
Bawigo umeanza. Bawigo umeanza. Wewe kama sio mwandishi wa kitabu cha Abunuwasi wewe, sijui. Yaani umeanza mume wangu wewe. Kwa hadithi za uongo ujambo. Kwa kupenda kuwateka watu wewe.
Mawigo mbuzi namuuliza kabisa vipi kanifanyia hivi?
Kawateke wazazi wako huko kijiweni, sio mimi.
Umegoma.
Ah, we hapana, hiyo haiwezekani. Mbuzi amekwambia okay.
Mbuzi vipi kanifanyia hivi? Yote mawili.
Ah, mume wangu wewe.
Hali imekuwa mbaya, imekuwa mbaya mbaya.
Ndio hivyo tuvumilie.
Ah, uishe tu mfungo, uishe.
Mwezi wa toba huu ni muhimu kwetu.
Mwaliga kaingia ngomani.
Anacheza huyo bila mziki. Hii nyumba mimi kwa kweli. Na wapangaji hao kwa wasumbua Bawiga.
Tuseme tu asante dalali.
Vipi hapo?
Habari yako kijana?
Hapa kwema. Vipi Fadha?
Safi, karibu.
Kama kawaida. Sasa umesikia? Maisha ya Mungu, si unajua nimekuta disco vyako natetea usingizi mzee wangu. Si unaelewa mwenyewe maisha ya kweli bi mkubwa. Jana nimekutokea lakini nimekukosa pale.
Unataka kila ukija unikute mimi nimekuwa mtungi wa maji, si ndio?
Hamna, wewe tushakuzoea, wewe kama huyo tuna tofauti wowote. Sometimes tukija tunakukuta any time uko nje pale. Si unajua? Ndio mimi nishakuzoea nikajua kama mama nyumbani tu. Una tofauti gani na bi mkubwa sasa?
Safi baba.
Yaani maisha ya kweli sisi tumekuja tukupe viposho vyako. Mimi mzee natetea usingizi wangu. Si unajua? Sio mimi hadi wanangu nilioweka ndani nawatetea kwamba kutokana na nini? Si maisha yetu tunategemea maisha ya chumba. Yaani sisi hapa town tukipata chumba zako tunaishi. Si masera hatuna hapa wala ndani.
Bawiga, mwambie azime kwanza sigara.
Bi mkubwa. Muona hii sigara tunayotumia hapa? Ah, mimi ndo maisha yangu. Mimi bila sigara siishi. Yaani mimi sigara, pombe, mibange ndo maisha yangu. Sema mimi sitaki kusema sana, nataka nikupe viposho vyako nipite kutokana na harakati kibao. Unajua mwezi huu. Tunataka tuchekeshe tuishi. Tujue tunatamba vipi Ramadhani. Au unasemaje mzee wangu? Unatanta sana ukiwa unadai kodi mwanangu. Unakuwa lesi, si unajua? Sema posho zako hizi hapa. Mimi sitaki kusema. Sema wewe.
Mke wangu.
Nabeta.
Nimeamini. Mgumba akipata ujauzito achague kwa kutemba mate. Yaani maneno yote hayo kisa leo kapata kodi.
So mgumba tu. Yaani kuna sungura afu kuna kinyonga. Kinyonga na kawaida moja, akiona mti mkubwa anapanda, hapo akishapanda kwenye ule mti mkubwa akijiachia, wanatoka wawili sio mmoja tena. Mwewe unaelewa.
Sasa kinyonga akijiachia akianguka chini, akitoka mwenzake ujue mwenyewe hayupo duniani kafa. Sasa jiangalie michezo hiyo usije ukaondoka wewe.
Maisha ya Mungu hayo. Na unasemaje? Maisha ya kweli, piga kwanza hesabu kwanza kiposho chako mimi nifutike. Si unajua? Sitaki ndengembe ndengembe ndombo ndombo, unajua na ndombolo ujue mzee.
Msemo mnautafuta.
Mzigo umefika mwanangu, msemo utakurudia huu.
Mimi napita. Alafu kuna kitu kimoja nataka nikuelekeze ambacho hakijakaa sawa. Kuna wapangaji wengine bwana mzee unawafuata unanyenyekea. Kuna wapangaji wengine unawafuata unanyenyekea, lakini sisi hapa inapofika zamu ya daftari nasoma kwetu sisi watu noma kweli mzee wangu. Sasa umesikia? Mimi mpangaji wa kitambo unajua, afu wengine wakuja wamenikuta tu mimi humu ndani unajua. Mimi sipendi maisha yako watu, tuheshimiane bwana, nipe heshima yangu. Mimi mpangaji wa muda humu ndani unajua mzee wangu. Mimi habari zako za kishanta, habari zako za kindengembe tengembe, maisha ya Mungu mimi sina hapa wala ndani, afu nimekutafutia kodi yako nimekupa kama hivyo unavyoona hapa. Umeelewa bwana mzee? Tucheze maisha lili. Niheshimu, niweke kwenye nafasi yangu. Sio anakuja mtu tu mshamba dakika za mwisho unakuja umefyumu. Yaani ukiona leo unafyumu kweli rafiki yangu. Shida nini wewe? Sitaki maongezi. Eka nukta. Mimi nafikiri.
Anafutika. Mke wangu ndio wapangaji wetu hao. Maisha mu mimi nafutika.
Shamu nafutika. Ndembe ndembe.
Mke wangu ndio wapangaji wako hao.
Wapangaji wako.
Huyu dalali alikuletea wewe. Lakini sasa huku ndio kuna wapangaji, huku wavuta bangi. Hapo ndio watu wa kudanga. Kule sasa mwanangu bwana ndio kunanuka zinaa. Yaani wapangaji tulikuwa nao wote vururu vururu kabisa. Acha tu. Kia.
Hebu kwanza lete hii hela kwanza. Kijana amejuaje kwamba nina shida ya hela mimi? Na mambo yangu chungu nzima kwa nani.
Mke wangu hela bana, ngoja basi mama Wigo. Hii hela bana iachie hela, mambo mengi sasa hivi. Kuna mambo mengi ya kufanya huko ndani ujue. Mama Wigo nipe bana hiyo hela bana. Mama Wigo.
Bawi.
Mama Wigo tulia basi bwana. Sikiliza Mama Wigo. Mama Wigo.
Umenisahau wewe. Bawigo umenisahau. Eh? Simama tuzichape. Au umenisahau baba? Kimya. Nimekuvumilia muda mrefu mume wangu. Kila kodi ikija wewe unaizamisha. Kila unachukua unatapanya huko kwa Majuma nipe sijui kwa malaya gani huko sijui. Bawigo, safari hii kodi ya nyumba ni ya kwangu. Watoto wangu wanakuja. Waanze kuteseka, wewe ukatapanya hela huko.
Ngie basi wewe hela tano nusu mke wangu.
Nusu, hakuna nusu wala kidogo hapo.
Tena na mambo yangu chungu, kijana amejuaje? Yaani ningekutana naye yule hata hela soda nampa walai. No. Hey. Ah.
Ah, sawa. Umenipiga kwenye mshono. Umenipiga KO. Lakini hiyo hela kwa taarifa yako ndio ya mwisho hiyo. Hutopata tena hela kutoka kwangu.
Subiri chakula mezani. Hela ninayo mimi mpaka bajeti Mama Wigo. Halo, unalo hilo.
Na huyu naye sijui limetoka wapi? Maisha ya Mungu.
Vyovyote utakavyosema, lakini hela ndo ninayo na ninatamba nayo.
Ninakuja nitatoa hela tu sasa hivi, kasharibu mipango yote hapa sasa hivi yani. Haya bwana. Nimepigwa mimi KO.
Ramazan, Ramazan, Ramazan.
Bimtiki. Hapa ndio kwa Shehe Umari.
Sawa kabisa.
Na sisi ndio washirika, lazima tumuweze Shehe Umari.
Sawa Mama Wigo.
Sasa Bimtiki, wewe tangulia ndani, mimi nabaki nje.
Ndio.
Bimtiki! Bimtiki! Kimekupata nini?
Ramazan, Ramazan, Ramazan wetu. Ramazan, Ramazan, Ramazan wetu. Ramazani kwetu, mama mwenye nyumba naye kumbe mwanga, baba mwenye nyumba napenda kudanga, anatoka na wapangaji wake haoni aibu. Kwa wapangaji napo kule majanga, kiume kazi yao kuiba, kike kudanga na dango. Mwezi mtukufu hawana hofu ya Mungu. Ramazan, Ramazan.
Subhanallah. Ndugu yangu. Hey. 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 Ndugu zangu, naombeni mnisikilize. Nasikitisha sana. Najua wengi sana mtajiuliza kwa nini mko hapa, lakini kwa jinsi ninavyowaona tu hakuna hata mmoja aliyependa kwamba atalala hapa nje. Naombeni mnisikilize tena kwa makini sana. Hii tuamini kitu kimoja kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda. Ndugu zanguni, kwa nini tunashindwa kuamini? Kwa nini tunashindwa kumwabudu Allah? Eh? Nasikitisha. Yaani japokuwa mimi sio mtendewa, lakini naumia. Inaniumiza sana ndugu zangu. Kwa nini tusibadilike?
Sasa shehe, kama kweli Mungu yupo, sangetukinga sisi hapa tusilale hapa nje, lakini inaonekana huo uonezi. Haiwezekani wewe ulale ndani unaamka asubuhi tukuta sisi tupo nje hapa, si uonezi huo eh?
Naomba unisikilize ndugu yangu. Mwenyezi Mungu anamsaidia mtu ambaye anaitaka msaada. Kama hutaki msaada kwa Mungu, Mungu atakusaidia ili ufanyaje? Tunaambiwa tunapotaka msaada tumkurubie yeye Allah. Lakini nyinyi hamtaki msaada. Mmezoea na manyanyaso kila siku mnaoteswa. Eh? Ndugu zangu, niwaambie tu kitu kimoja. Mungu yupo. Laiti mngekuwa mnajua thamani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Laiti mngejua Mungu ni nani.
Basi yote msingetendewa ndugu zanguni. Kwa nini msirudi kwa Mola wenu? Tuamini Mungu yupo. Naonea huruma kama mimi ndo mtendewa. Leo mmelazwa hapa nje, lakini kesho mtakuja kuamka mkiwa maiti.
Ramazan, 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 Ramazan kwetu. Ramazan, Ramazan, Ramazan kwetu. Ramazani kwetu, mama mwenye nyumba naye kumbe mwanga, baba mwenye nyumba napenda kudanga, anatoka na wapangaji wake haoni aibu. Kwa wapangaji napo kule majanga, kiume kazi yao kuiba, wa kike kudanga, anadanga. Mwezi mtukufu hawana hofu ya Mungu. Ramazan, Ramazan, Ramazan.